Hello, hujambo mwanamichezo popote ulipo, karibu sana. Tunazungumza kimichezo ambayo unatamani kusikia. Kuna vingi tunaviweka sawa kukutoka kasi kwenye kile ambacho kifahamu kuwahusu Singida Fountain Gate. Niko na ofisa habari wa Singida Hussein Masanza, nazungumza naye machache kile ambacho natamani kufahamu. Naitwa Diego, picha na kupa Zuberi Strotman. Karibu sana tuzungumze na wasemaji. Semaji, vipi hali?
Safi ndugu yangu.
Kwema.
Sasa hivi ni kwema. Yaani kabla ya kilichozungumzwa na president hapakuwa kwema.
Hakukukua kwema. Okay.
Maana vumbi lilikuwa limetimka kweli. Singida tulikuwa tuna trend kwa mambo ya ambayo yalikuwa hayajakaa sawa. Kwa president amekuja kuliweka sawa, sasa hivi kwema. Ukiuliza kwema na kujibu kwema.
Kwema. Hussein, kuna baadhi ya wachezaji wamehusishwa kuondoka Singida. Tumesikia pia president akitaja baadhi ya majina ambayo tayari mmekwisha kuya release kwenye kikosi cha Singida. Rupia amekwenda wapi?
Ni miongoni mwa wachezaji ambao pia wameuzwa katika timu yetu. Tumeuza baadhi ya wachezaji akiwemo Elvis Rupia. Kwa hivi ninavyozungumza tayari yuko safarini kuelekea Arusha kuungana na timu yake mpya ya Ihefu. Yes, yuko huko na yes.
Mmewauzia Ihefu wachezaji watano.
Yes, watano sita, ngoja niangalie ile orodha maana Ihefu anamtee.
Tano. Mtee upo eh? Wachezaji sita kwenda Ihefu.
Ihefu sasa hivi wameamua wameamua, lakini ni jambo zuri. Na ofa zilikuja nyingi sana. Ofa ilikuja kutoka Simba Sports Club. Rais ameshindwa kutaja pale na makamu wake, ila cha mimi nitaje. Ofa ilikuja kutoka Simba, ofa zilikuja kutoka Yanga, ofa zilikuja kutoka tuseme karibia kila klabu kubwa kwa hapa Tanzania na nje ya nchi zimekuja kutamani kuchukua saini za wachezaji wetu. Na kusema kweli wengine ofa zao zilikuwa ni nzuri, lakini si ambazo tulikuwa tunazitaka na si ambazo ni kiwango ambacho tumekiweka. Ndio watu wajue, ukimwona Elvis Rupia anacheza pale au Maruf Shakei usifikiri ni mchezaji wa gharama nafuu. Ni mchezaji ambaye hata ukiangalia mkataba wake, contract yake, tulimsajili kwa gharama kubwa na ndio mchezaji ghali zaidi kwenye kikosi chetu. Alikuwa, yes. Kwa hiyo Maruf Shakei.
Elvis Rupia, Moruf Shakei.
Lakini
Naye yupo ama anaondoka?
Ihefu wameamua kutuchukulia mchezaji wetu na sisi tumeona ni ofa ambayo tusingeweza kuikataa. Kuna ofa ikija mezani, hata kama ulikuwa huna mawazo hayo, yanaanza kukuleta. Alafu ni kama wamejua vile sasa hivi tuna shida, kwa kila mtu anakuja anatutamanisha.
Hela zinakuja nyingi.
Lakini jambo zuri, na hiyo ndo faida ya kusajili wachezaji ambao ni wa gharama kubwa na wenye uwezo, kwa sababu muda wowote unaweza kufanya biashara. Tumepitia changamoto ndogo hapa, aseti zetu zinatusaidia. Hata wewe ukinunua mashamba, ukinunua magari ya thamani, ukinunua asset, vitu mbalimbali unavitumia kama ufahari, lakini utafikia wakati unabanwa, ndugu yangu, kodi huna, unataka kuoa mahari huna, kwa hiyo unalazimika unaenda kuchukua baadhi ya mali zako unauza au unakodisha wakati mwingine kwa ajili ya kupata fedha kwenda kutatua matatizo yako. Kwa hiyo changamoto ambazo tumezipitia sasa hivi zinaenda kuisha kwa sababu tulikuwa na asset kubwa ya wachezaji na ndio hao ambao tunawatumia sasa hivi kwenda kupata fedha za kwenda kulipa madeni yetu.
Sawa. Simba wanatajwa walimtaka Rupia, walimtaka Moruf Tchakei. Kuna sintofahamu iko hapa Hussein Masanza. Simba walishindwa kabisa kufika mahitaji ambayo Singida waliyataka na Ihefu wamefanikiwa kufika mpaka idadi ya wachezaji sita kwenda kwenye kikosi chao, na Simba wameshindwa kufika makubaliano kwa wachezaji hawa wawili.
Siwezi kusema Simba walishindwa. Hapo nitakuwa natoa siri za mazungumzo kati ya klabu yetu na klabu nyingine. Tutabomoa mahusiano. Hivi vilabu vinashirikiana, vinahusiana. Lakini nilisema mapema hapa, vilabu vyote hivyo Simba na walionyesha nia kwa baadhi ya wachezaji wetu, lakini mazungumzo ukiona hawajaenda kule mchezaji, maana yake hatukuweza kufikiana nao. Mtee ambao wako nao Ihefu sasa hivi. Unajua Ihefu walitoa taarifa kwamba wana hali mbaya, wanatafuta wawekezaji kama mnakumbuka. Na kumbe watu walikuwa wanaitolea macho bwana, mpira sasa hivi Tanzania umepata wawekezaji wengi. Ukiacha timu watu wanaichukua haraka haraka. Kwa hiyo walijitokeza, na nadhani wao wanaweza kuongelea zaidi wadhamini ambao wamejitokeza kwao, na wamekuja mezani, wameona ofa zetu, wamevunja kibubu. Kwa hiyo sisi wenyewe tumeshtuka, hawa jamaa imekuwaje, wameibukia wapi? Lakini wameweza, na kwa sababu tulikuwa tuna uhitaji, tumeona why not. Na niwaambie tu, rais amezungumza vizuri sana. Singida hii hata aondoke nani, itabaki kuwa Singida kwa sababu tuna hazina ya wachezaji.
Itabaki kuwa Singida.
Wakati tunafanya usajili wa wachezaji tulizingatia quality, zisipishane sana. Ndio maana kila mtu ana namba. Bruno Gomez namba yake bado ipo na anacheza Singida, huyu hajaondoka. Lakini Yusuf Kagoma pia yupo, alikuwa anachuana namba yake na Morris Chuku, zote ni quality nzuri. Safu ya ulinzi halikadhalika kwa kina Mangalo, kina nani. Kwa hiyo tumewaondoa, sio kama tumewauza kiholela, pia tumewauza kimkakati.
Kwanza ni wachezaji ambao sasa hivi value yao iko kubwa sokoni kwa sababu wana performance nzuri, wana rekodi nzuri, kwa hiyo ni biashara ambayo imechangamka ya haraka haraka. Lakini pili, hatukuuza kiolela. Yaani kwa mfano tungemuuza Onyango, tukamuuza na Mangalo na BMS. Ukisema sasa unatengeneza nini? Safu ya ulinzi yote imebomoka. Na ndio maana hata baadhi ya magolikipa wetu walitakiwa tukagoma kuwauza. Kwa sababu tunaangalia Beno Kakolanya, Rashid Parapanda, Ibrahim Rashid Parapanda, lakini pia na Benedict Haule. Hawa ni magolikipa ambao tayari wamekuwa na timu muda mrefu, wanapokezana majukumu ikitokea dharura. Kama mfano sasa hivi Beno yupo katika timu ya taifa, umeona Ibra anakava vizuri, lakini kuna Haule yuko pale. Tukaamua kumwachia Khomeini ambaye hakupata game time ya kutosha, kwa hiyo bado hakuingia kwenye mfumo mzuri wa mwalimu, waende wakamtengeneze vizuri huko kwa sababu ni golikipa mzuri, wakakaa naye waanze naye vizuri. So unaweza ukaona ni mauzo ya kimkakati na sio mauzo holela na sio mauzo ya kufulia. Maana kuna mauzo mengine ile umefulia sasa una namna. Hapana, namna ipo, lakini tumefanya mkakati, tumeshirikisha benchi la ufundi kama president alivyosema, na kila kitu kinaenda vizuri.
Kwa mauzo hayo na biashara hiyo ambayo mmeifanya, nafasi yenu ya nne ama adhima yenu ya kuingia top 4 unaiona kutokana na kuondoka kwa ombwe kubwa la wachezaji?
Sio ombwe. Kwa nini mnasema ombwe?
Kundi kubwa shehe.
Wachezaji watano Hussein ambao katika kikosi cha kwanza.
Singida hii hata wakiondoka wachezaji 10 haitetereki. President ametoa siri kwenye payroll ya Singida kulikuwa na wachezaji 40. Ndugu yangu, klabu ya kisasa wachezaji 40 wote wa nini?
Ni siri hiyo.
Ilikuwa ni siri, ilikuwa haisemwi sana kwa sababu
Wako Mazembe wana idadi kubwa kama hiyo.
kuna wachezaji huko nje, ongelea hapa Tanzania, nani wana wachezaji wakubwa kama hivyo? Kwa hiyo tuliona hapana, ule ni mzigo mkubwa sana, na hata negotiation ambazo zilifanyika huko nyuma nadhani hazikuwa nzuri sana. Tulikosea, ndio maana tunajisahihisha. Kwa hiyo tunaenda katika uelekeo sahihi. Tumepunguza idadi, lakini hatujapunguza, hatujaondoa kila kitu kwenye timu kwamba tuanze kusafa. Hii Singida hii, uzuri tunaongea hivi vitu na vinatokea, haitatetereka. Mimi nawaambia ukweli, mtaona timu inacheza uwanjani kwa sababu hawa wote ambao tumewauza kimkakati pia hatukuwa nao msimu uliopita, na timu iliperform kweli kweli. Mimi naweza nikafanya tathmini kiukweli, pamoja na kazi kubwa ambayo wachezaji wetu wameifanya, hata hao ambao tumewauza, lakini bado hawajafika kwenye kile kiwango ambacho tulikuwa nacho msimu uliopita. Kwa hiyo ni kama tumerecycle, tumerudi tena upya katika namna ambavyo tulikuwa tunaenda msimu uliopita, na niwaambie tu mtaiona Singida ambayo inaanza kucheza hii ligi itakapofunguliwa.
La kumalizia, wewe huendi?
Wapi?
Hauhamii kule?
Mimi ni nembo ya Singida. Singida wanampenda sana msemaji wao.
Haung'oki.
Watapata wapi msemaji handsome mwingine? Watapata wapi msemaji anayeipenda Singida? Kwa hiyo mimi bado nipo Singida, sing'oki, sina bei na hamna usajili wa wasemaji.
Haung'oki wewe.
Ungekuwepo labda
EF ndio amekuja na ofa sasa, tunamtaka na huyu msemaji bana, mshahara huku tuna kiasi fulani, kama huku napata milioni 2 kule tuna milioni 5, wanakudabo.
hapo wataharibu sasa.
Wataribu. Au utaenda. Simpunga huko kule.
Hapana, mimi niko Singida na naendelea kuisemea Singida kwa sababu naamini kwenye project. Unajua hizi kazi wakati mwingine sio pesa peke yake. Mimi naweza nikawa msemaji mpaka nazeeka. Mchezaji ana muda, ndio maana ukuta mchezaji anakimbizana na ofa. Mimi naamini kwenye project. Nimeona project ni nzuri, inaendana na vitu ambavyo mimi navipenda na naviona haviniharibii chochote, naiamini, ndio maana naifanya. Kwa hiyo naifanya pia kwa sababu ni project ambayo naipenda na naamini kwenye hii project itafanikiwa na mimi nikiwemo katika sehemu ya mafanikio hayo.
Mimi nikushukuru sana Hussein.
Asante sana bro.
Bana, huyo ni Hussein Masanza, ofisa habari wa Singida Fountain Gate. Tumezungumza naye kutoka Kaswa kile ambacho ulikuwa unatamani kufahamu na kusikia ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sina la ziada, nikushukuru sana. Naitwa Diego, picha nakupa Zuberi Swatman. Asante na